Idara ya kudhibiti magonjwa ya mifugo katika kaunti ya Kajiado imewatahadharisha wakazi wa kaunti hiyo dhidi ya kula mizoga ya mifugo waliofariki kutokana na ukame. Wakazi wameonywa kuwa huenda wakaambukizwa magonjwa yanayosambazwa na mifugo waliofariki. Inaarifiwa kuwa baadhi ya wakazi wameanza kula ng'ombe na mbuzi wanaofariki ili kujiepusha na njaa.
Tegemea sisi yetu ni ng'ombe na mbuzi, hakuna chakula ingine. Ile anaanguka anachinja, anatoa hiyo nyama, anashamusha, anakula.
Saa zingine najua kwa kuna chakula kikosekana chakula, ile ng'ombe kwa afadhali kidogo tunaweza chinja hiyo.
Na kwa hiyo kitu imekufa, hujui kama imekufa juu ya njaa ama juu ya ugonjwa, na mtu ataweza kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itaweza tudhuru sisi kama wanadamu.
There is a lot of bacterial multiplication in the cadaver tissues. When the animal dies, putrefaction starts, the rotting process. And that gets to the supposed meat, or rather the muscles. And if you consume that, some of these bacteria produce toxins that even if you cook that meat, you're not going to deal with them. And therefore, becomes poisonous, and that's why you find sometimes people are having foodborne infection.